Karibu sana sana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Mimi naitwa Ziza na mshikaji wangu hapa anaitwa Tay.
Yule wa kuitwa Tei.
Make sure that si unacho kile cha kuleta.
Basi kilichokuleta ndicho ambacho unatakiwa ukifuate, sio umefuata hapa kitu kingine alafu unataka ufanye kitu kingine. Mimi huwa nawakatalia watu, yaani in case hata ukija kwangu Ziza, kilichokuleta kwangu ni nini? Umekuja kunisalimia, utasalimia uondoke. Sio umekuja kunisalimia unataka kuanza kufanya na mambo yako mengine ya mistaki. Yaani kile kilichokuleta kwangu ndicho hicho hicho, fanya hicho hicho, ondoka hicho hicho. Na mimi sitaki tuanze kupeana kesi za bila sababu za msingi kwa kweli.
Kabisa. Lakini am I still your WCW?
Yeah, WCW always. Yeah, you're there for me. So
Basi sawa, asante kwa sababu umechagua kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media kwenye YouTube. Kama umefanya hivyo asante, lakini pia mwambie mwenzako na yeye amwambie mwenzake wamesubscribe.
yeah. Lile swali letu kwamba yeah.
Tunaenda break kidogo, tutakaporudi tutaanza Nyumbani Tanzania. Nyumbani Tanzania, na tumesema yes, lazima tuanze.
Home sweet home.
Oh, mwenzangu nenda vacay nini? Maana una mazoezi ya Kiingereza kipindi hiki.
Home no, unajua hapa katikati nimekuwa naonana sana na watu kutoka nje ya Tanzania. And by the way, so I'm trying, you know, I'm trying to
Stretch up.
No, sana.
Basi sawa.
Yeah.
Bado tuna mwendelezo wa taarifa kuhusu ajali mbaya iliyotokea siku kadhaa zilizopita huko mkoani Singida, ambapo gari ndogo ya kubeba abiria aina ya Hiace iliyokuwa inatoka Mwanza iligongana na lori la mafuta lililokuwa linatoka Dar es Salaam.
Yeah. Singida, sure. Okay.
Taarifa ya kwanza muhimu ni majina ya madereva, ambapo dereva wa Scania anaitwa Saidi Saidan na dereva wa Hiace jina lake ni Majaliwa Pascal. Na taarifa nyingine, kama unakumbuka Tei, tulisema watu hawa waliopata ajali walikuwa wanaenda kwenye harusi.
Okay. Kwenye harusi, sure.
Sasa imekuja kujulikana ya kwamba watu 7 kati ya watu waliopoteza maisha walikuwa ni ndugu wa bwana harusi anaitwa Elia Mkalama.
Oh. Do.
Kupoteza ndugu 7 kwa wakati mmoja tena ni maumivu makubwa sana, na tunatakiwa tujikabidhi kwa Mungu na tumkabidhi Bwana Elia pia Mkalama kwa Mungu, kwa sababu kipindi hiki ni kigumu sana sana.
Ni mapigo, ni mapigo na ni pigo zito. Yake zako. Hilo ndo la msingi. Kwa Mungu katika maombi. Mno, mno Ziza, mno.
Mmeshapanga bro, nitavaa suti fulani kwenye harusi yako.
Na utani mwingi nini tunakuja watu saba kwenye, hata kama sio familia moja, ni watu saba tu wa ukoo mmoja au ni marafiki ni nini, ila watu saba lazima ikuchanganye.
Mimi umenielewa, tuko njiani tunakuja, yani I say. Sana.
Linabakia kuwa doa la maisha yako yote kama umebaki hai, yani mpaka unaondoka duniani bado ile kitu itakutesa sana akilini, yani itakutesa mno.
Na nadhani Elia anatakiwa apate mtu labda watu wa saikolojia aweze kujua wanaweza kumsaidiaje, lakini to be honest inaumiza sana kabisa.
Exactly. Yeah, kwa sababu hii kitu inaumiza sana. Tuzidi kuombea, yani tuzidi kuombea, lakini tusisahau kuziombea nafsi zetu. Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa nasisitiza kila siku hapa kwamba unavyoombea nafsi ya mwenzako usisahau nafsi yako, na unavyoombea nafsi yako usisahau nafsi ya mwenzako.
Nafsi zetu.
Tuombeane, yani tujiombee wenyewe, tuombeane. Hata rais wetu huwa anasema jamani, naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee.
Yes.
Kuna nguvu ya aina ya tofauti kwenye kumuombea mtu, na ndipo ambapo Mungu anakupa na wewe unapomwombea mtu.
Sawa. Na tubaki hapa Dar es Salaam hapa.
Bado okay.
Temeke huko. Siku ya jana mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Temeke chini ya hakimu mkazi mwandamizi anaitwa Karim Moshi imetoa hukumu ya kifungo cha maisha jela kwa Huruma Mjumbe mwenye miaka 54 mkazi wa Mbagala Mwanatoli. Hii ni baada ya kukutwa na kosa la kumlawiti mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 11.
What?
Hakimu Karim Moshi anasema kesi hiyo ilikuwa inafanyiwa uchunguzi na imegundulika ya kwamba kuanzia mwaka 2017 mpaka 2019 mwanaume huyo anayejulikana kwa jina la Huruma Mjumbe alikuwa anamuingilia mtoto wake kimwili. Mtoto alitoa ushahidi ya kwamba kwa miaka yote hiyo baba yake alikuwa anamuingilia kimwili, na ushahidi uliokuja kutolewa na daktari ndio ulikuwa una matukio ya kutisha zaidi, kwani ilionekana kuna wakati alimuingilia mtoto wake kinyume na maumbile.
Ah.
Hakimu Mushi anasema ametoa hukumu ya kifungo cha maisha kwa Huruma Mjumbe ili iwe funzo kwa watu wenye tabia kama hizo za kubaka watoto. To be honest, kama ningekuwa siko on air, nadhani nina kitu kibaya ningekiongea, to be honest.
Yani hii kitu inaumiza, yani hii kitu inaumiza. Yeah, hii kitu inaumiza.
Lakini ni mtoto wako.
Sio kwa utani.
Yaani ni mtoto wako, like for real.
Sio kwa utani.
Basi sawa, kama ndio mtoto na mama yake hana, wanawake wote waliojaa. Like for real, mtoto wako, baba kabisa.
Ya mtoto wake. Kuna vitu vichache Ziza. Cha kwanza,
Unatafuta nini?
sawa, mahakama imetoa hukumu. Sawa, imetoa hukumu, lakini nadhani Kuwe kuna unatoa hukumu alafu kuna adhabu nyingine ziendelee.
Na kujuaga usema nimshika asubuhi labda mkanyonga mizebamize.
Yeah. Yani ile asubuhi ukiamka asubuhi ile saa 11 ile asubuhi anapigwa viboko vya kutosha, labda viboko 50 asubuhi, si ndio? Ukipigwa viboko 50 alafu kila mfungwa, nakumbuka ile nyingine niliyosema, umekaa pale, kila mfungwa anavyopita asubuhi anakutemea mate.
Ndio, sema.
Kwa hiyo yani gereza zima wanakutemea mate huku umepigwa viboko 50, alafu unaacha unakaukia mwilini. Yani wala huendi kuoga, unatulia, unaenda unafanyishwa kazi mara mbili ya kazi za wenzako, alafu unaingia kwenye ratiba ya kawaida. Jioni before hujalala kama kawaida, hauendi kuoga, unapigwa mate ya kutosha tena, unatemewa mate kwanza mwili mzima, alafu unapigwa viboko vyako 50 tena, unaenda unalala. Yani kafanyike kazoezi hivi, kawe kazoezi endelevu mpaka maisha yako yote huko. Lakini hii ni laana.
Matei siku zote huwa anaambia shame on you.
Yes, shame on you. Kwa wewe ambaye unatamani watoto, hata kama sio ndugu yako, ila tu una vitamaa tamaa kwa mabinti wadogo au kwa vijana wadogo ambao umewazidi sana umri, unahisi utawarubuni kwa vitu vidogo ama unatumia nguvu zako, shame on you.
Yaani
Au wewe ambaye ni ndugu yako, mtoto wako, hata kama bado hajajulikana, zizo. Unajua kuna watu wanafanya, lakini unaweza kukuta tu hajajulikana, siri hazijatoka, shame on you too. Na wengine wote ambao mnafanya mambo ya ajabu, shame.
nenda kapambane na dunia ikakufunze.
Yeah, kwa kweli nimeumia, story inaumiza sana hiyo.
Sawa, basi na kwa story kutoka Temeke, ngoja tuvute pumzi kidogo.
Yeah.
Tukae sawa, tutakaporudi tutaendelea na story kutoka huko Uganda.
Uganda. UG.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
YouTube. Swali letu la umesubscribe linaendelea kubaki pale pale.
Liko pale pale.
Umesubscribe, hilo ndo la msingi sana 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 sana. Na kama unatutazama kutokea Dar es Salaam umetisha, upo nje ya Dar umetisha pia, upo nje ya Tanzania umetisha, lakini kwa sasa tunaenda Uganda.
Sawa, taifa la Uganda bwana wanatarajia kuingia kwenye uchaguzi mkuu utakapofika mwezi Januari tarehe 14.
Yeah, 14. Siku chache before birthday yangu by the way.
Oh, jamani, please stop that.
Yeah, tumepishana siku chache sana. Yeah, okay.
I have my surprise, so I don't want to.
Sawa WCW wangu, sawa. Ehe, hatari kabisa.
Kuelekea kwenye uchaguzi huo, mgombea urais wa upande wa upinzani Robert Kyagulanyi, maarufu kama Bobi Wine, amekuwa anapitia sekeseke la kukamatwa kutokana na kile kinachodaiwa anakiuka masharti ya kudhibiti corona.
Bobi Wine. Sana.
Kila anapokamatwa kumekuwa na ghasia kubwa zinazozuka, na sasa kuna vyombo vya habari kupitia mtandao wa YouTube vimekuwa vinaripoti kuhusu ghasia hizo, na kwa mujibu wa tume ya mawasiliano ya Uganda, vyombo hivyo vinatangaza baadhi ya maudhui yanayokiuka sheria za nchi. Sasa tume ya mawasiliano nchini Uganda imeenda mbali zaidi na kuandika barua kwa mtandao wa Google kutaka mtandao wa YouTube kuvifungia baadhi ya vyombo hivyo vya mtandao na media hizo ni Ghetto TV, Busesa Media, Uganda Empire, KKTV Uganda, Bobi Wine 2021, TMO Online, Uganda News Update.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Hivyo ndio vyombo ambavyo
Ambavyo vinatakiwa vimeombewa kufungiwa.
jamani vimepata umaarufu mpaka mmeandika barua Google.
Mpaka kuandikiwa si jambo dogo. Ishu kubwa Ziza. Bobi Wine bwana anapitia wakati mgumu sana wa kisiasa. Ni mtu ambaye mikutano yake ya kisiasa inavamiwa sana na polisi. Kuna sehemu msafara wake huo unazuiwa tu, hataki kwenda sehemu. Nadhani ni kwa sababu ni moja kati ya makandidate ambao wana nguvu.
Sana.
Kuna mwanamama candidate mmoja, mwanamama amesitisha nani jina, hela ziliisha, akasema nimeacha, siendelei na kampeni, nimeishiwa hela.
Ame nani kwenye kampeni.
Bi mkubwa kaishiwa hela, basi kakaa pembeni. Ila Bobi Wine anapambana, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri vijana wanamkubali sana Bobi Wine. Kwa hiyo anajaza sana vijana kwenye mikutano yake, alafu anapiga, yani anampiga sana rais aliyoko madarakani. Wakati rais aliyoko madarakani pia anaamini bado ataendelea kubaki madarakani, na anashangaa ambao watu wanaomshangaa yeye kwa nini anaendelea kubaki madarakani, anawashangaa yeye wale wanaomshangaa. Kwa hiyo Bobi Wine anapitia wakati mgumu sana kiukweli. Kuna video zinatembea mitandaoni tunaziona.
Lakini mi niseme Bobi Wine
Yeah.
ni fighter.
Of course.
Sawa ni mpinzani, lakini kutoka muziki mpaka sasa hivi yani watu sasa wanasahau ile Bobi Wine alikuwa anaimba ino mic nini nini, wanaenda tena sasa kuangalia upande wake mwingine wa siasa.
Mpaka kwenda huko wa mziki, yeah.
Lakini kuna siku labda safari yake itafanikiwa.
Tafika, yeah.
Yes.
Na katika nchi ambayo imeruhusu mfumo wa vyama vingi, mambo kama haya kutokea ni lazima.
Yeah, kabisa kabisa.
Yaani hao wapinzani ambaye anakuwa labda na nguvu kubwa au chama fulani kinakuwa kina nguvu kubwa, ni vitu vya kawaida sana kutokea. Kwa hiyo kikubwa naombea amani mpaka uchaguzi upite, Uganda wawe na amani. Ni majirani zetu, ni ndugu zetu.
Wawe na amani kabisa kabisa, ndio.
Rais Museveni anakuja sana Tanzania na ushirikiano vizuri kabisa, na ushirikiano mzuri kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na Kiswahili anakijua. Mara mwisho nilifurahisha hotuba yake wakati Rais JPM anaapishwa hapa Bongo, alivyokuwa anaongea nilikuwa very very nice.
Yeah. The guy tuna ujirani, yani sisi ni kitu kimoja bwana Baganda. Mungu asaidie haya mambo jamani. Da.
Sawa basi, mimi kwa upande wangu nimekamilisha na story hiyo kutoka Mchibuga, Kampala pale Uganda.
Au sio?
Nadhani tuta break kidogo.
Tukirudi mimi na burudani zangu hapa za kushare.
Kabisa kabisa.
Wanasemaje Kiganda? Chochote, lugha yoyote ya Kiganda unaifahamu? Neno lolote ukiachana na maeneo. Nipe lolote. Kuna neno moja aliwahi nipa.
Lipi?
Kuna neno moja nimeshalisahau jamani, sijui, nishasahau.
Niko na nini?
Neno lolote la Kiganda.
Nakwambia togenda.
Togenda. Togenda. Sawa, togenda togenda. Maana yake usiondoke hapo, endelea kubaki hapo.
Wewe.
Si tuko vizuri? Nilikwambia haya mambo naenda nayo taratibu taratibu.
Hivi tutaendelea ku Google.
Yeah. Hiyo togenda. Kwa sije tukaonekana kama tume basi sawa, tugenda hapo hapo, lakini kikubwa tumeendelea kusubscribe.
Tutaendelea ku
Hicho ndo cha muhimu sana bwana. Mimi nina stories za kiburudani. S2KIZZY ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kutoka studio yake ya Pluto, unajua. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa chachu nzuri au anamaliza mwaka 2020 vizuri, aisee, siku ya jana S2KIZZY amepokea ujumbe kutoka kwa mwanamitindo wa Marekani, namzungumzia AMBER ROSE. Na S2KIZZY amesema AMBER ROSE amempongeza kwa kazi nzuri na amemwahidi kumfanyia connection kwa wasanii wakubwa wa nje. AMBER ROSE unamfahamu vile alivyo.
Sawa, sasa kwa hiyo amemtumia, yani ameonyesha hiyo proof kwamba walichat au nini.
Ehe. Alimdm.
Okay.
Alimdm. Sasa S2KIZZY kaamua kuiweka wazi DM yake.
Siku hizi wana DM, maana wengi siku hizi naona wana DM.
Kuna hii connection siielewi. Wasanii wa Kimarekani wengi wana DMiwa. Amini wasanii wa Kitanzania wana DMiwa na kutoka Marekani sana.
Wana DM na watu kutoka huko Marekani.
Wanapongezwa sana kwa kazi zao. Limekuwa ni jambo la kawaida.
Nimeona pia nyimbo ya msanii gani wa Singeli, Meja Kunta au nani, ambayo imekuwa inachezwa sana.
Yeah. Huko nje huko. Yeah, mambo yanazidi kuwa
Lakini good thing ni kwamba kama ni hivyo kwa S2KIZZY, kila laheri kwake, kwa sababu S2KIZZY amepitia kidogo changamoto kwa mwaka huu, yes, ambayo haikuwa nzuri.
yeah. Hapa katikati tunaona studio yake ilivyovamiwa.
Na kama ni hiyo, sisi tunamwambia tunaamini mipango itakuwa ni mikubwa upande wake pia.
Itaendelea kwa sababu moja kati ya wanadada ambao wana nguvu sana mitandaoni nchini Marekani ni AMBER ROSE pia.
Okay, basi amposti Amber, amposti nani, AMBER Rose.
Na AMBER ROSE.
Sema Amber kuna Amber Tanzania.
Amber, kuna Amber, kuna kina Amber tunao hapa.
Sasa angemposti basi hata pale mimi aka yani you know.
Kwa sio kila Amber ni Amber Ruti au sio kila Amber ni Amber Ru. Kuna kina Amber ambao ni Rose pia. Kwa hiyo ndo haya mambo. Yeah, of course nadhani waendeleze connection. Yeah, waendeleze connection ya mposti pale kwa sababu ana nguvu mitandaoni na labda atamconnect na mtu kama Wiz Khalifa na watu wengine kwa sababu ni mama watoto wa Wiz Khalifa, kwa maybe tunasemea maybe atamconnect na kama familia kwa tunazungumza katika kamati yetu.
Ndio, ndio, ndio. Sisi tena yani, sisi kama familia News Basement.
Kwa hiyo alimwambia AMBER ROSE amesema yeye yupo tayari kwa ajili ya kumsupport kwa sababu wanapenda vijana ambao wanajituma na wanafanya vitu vya tofauti na ameona kile ambacho anakifanya, kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri sana.
Yes. S2KIZZY akamjibuje tena pale?
Ndo anasubiri sasa, ndo ameshukuru kwa anasubiri hiyo connection nyingine.
Thank you so much sister. Yeah.
You know, thank you zinaanza kuwa nyingi nyingi. Me you there to you Marekani zinaanza kuwepo pale, unajua. There to you, you know me go there.
Itabidi tumtafute.
Of course tutakuwa naye hapa kesho.
Okay.
Tutazungumza naye vizuri kabisa kwa undani na tutaangalia sio tu hiyo na safari yake kwa ujumla ya kimuziki vile ambavyo imekuwa, kwa sababu leo kama yuko busy busy kidogo, kwa hiyo tomorrow tunakupromise kupitia News Basement utakutana naye, yani utampata hapa vizuri kabisa bwana S2KIZZY mwenyewe kutoka Pluto.
Yes.
Leo niwe na hiyo. Una lolote unataka kushare na mimi?
La kushare na wewe.
Lolote zuri zuri. Mimi.
Zuri zuri ni kizuri na kuona mwenzio.
Kizuri kuna mwanzo.
Kwa hiyo sasa tuanzie kwenye kwamba kama unataka kuwa sehemu ya familia News Basement, make sure kwamba unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu.
Exactly.
Lakini kingine pia tutoke basi tarehe 20 tuanze pale kwenye Christmas Carols tukaimbe, tusifu na kumshukuru.
Christmas Carols Mlimani City. Kwenye zile parking za Mlimani City pale.
Yes.
I say, mimi huwa nikifika pale, kwanza nashukuru Mungu huwa sipewi kazi. Nikifika na mimi naenda kutazama. Unajua kuabudu kwa njia ya kumsifu Mwenyezi Mungu ni kitu kizuri sana.
Yes.
Watu wanaimba, yaani mpaka vinyweleo vinasimama hivi.
Vinasema goosebumps.
Na kuna wengi this time Wengi sana. Kuna kwaya moja, kwaya ya Mtakatifu Kizito. Paul Clement atakuwepo.
Nimemwona pia Christina Shusho.
Shusho, Shusho kama Shusho. Lakini Paul Clement atakuwepo pia pale na wengi wengi watakuwepo by the way.
Lakini jamani Paul ananibariki.
Paul.
Always nakwambia na nimekuwa ninaimba sana nyimbo zake.
Siogopi zangu maana nini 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 nini.
Adui zangu. Sasa hivi kuna mwema.
Mwema. Ni mwema.
Wewe ni mwema, umwema sana kwenye Christmas carols.
Oh. Kwa hiyo tukutane vizuri kabisa pale kwenye parking za Mlimani City.
Sisi sio wachoyo, sisi ni marafiki zako kwa sababu wewe ni rafiki yetu pia.
Yeah. So tunakutana.
That's why tumeamua kushare na hiyo idea. Lakini vile vile wadogo zetu wana jambo letu pale kutoka Double XL.
Oh. Jangwani Sea Breeze. Yeah, itakuwa nzuri sana pale Jangwani Sea Breeze ya Extra Un Bash. Tunakutana pale. Kuna listi ndefu sana ya wasanii. By the way, ni wasanii ambao wa kizazi hiki ambao wanaweza kuongea na vijana vizuri kabisa.
Sana.
Kwa hiyo njoo experience, kuna games tofauti tofauti, star lookalike ile unafanana na star gani Bongo, afu unapewa zawadi zako, ndo sehemu za kutokea huko.
Yes.
Lakini pia kuna competition za games kadha kadha na vitu vingine vizuri, performance za kutosha. Nilikuwa naona timu ya XXL wanajiandaa, kuna mavazi fulani hivi ile beachwear nini wanapiga piga fulani, nikasema mambo haya masito kweli kweli. Kwa hiyo let us wait and see, lakini tunatakiwa tuwepo hayo maeneo pia.
Kabisa kabisa.
Yeah.
So kwa leo sisi tumemaliza kama hivyo. Asante kwa sababu umechagua kuwa na sisi. Shukrani sana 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 kwa Haugens Kisanga, our favorite kwa kweli.
Kisanga, moja kati ya vijana ambao wanajituma sana kwenye kazi. By the way, kijana yuko vizuri kabisa.
Hivyo unamuona Kisanga kwenye ku keep change?
Kwa keep change hapana, simuoni.
Umeona sasa.
Kwa kweli simuoni kwenye hilo swala, lakini ni kijana ambaye namuona kabisa ana miaka mingi sana, oi mwakani wala mwaka kesho kutwa, yupo sana.
Bado yupo sana.
Yupo sana na
Sasa na yeye nenda ukija fanya kitu kuleta au?
yeye sijui utaratibu wake, ila utaratibu wangu mimi, fanya kilichokuleta. Yaani mimi kwangu narudia tena, ukija kwangu fanya kilichokuleta. Hiyo ni hashtag.
Nimekuelewa kabisa kilichokuleta.
Fanya. Uwezo kama umekuja kwangu kunywa chai, unataka ule na chakula cha mchana. Ulikuja chai, piga chai, ondoka.
Kunywa chai maliza, kunywa chai maliza, ondoka.
Yaani wewe kunywa utakavyo, yaani ukitaka unywe chai kwa mluzi unarukaruka, kunywa chai, ondoka. Fanya kilichokuleta.
Awe.
Hilo ndo la msingi sana.
Asante sana pia kwa Raysam, producer wetu.
Raysam. Yeah.
Nakushukuru sana Tei.
Naam, barabara kabisa.
Nikija kwako.
Utafanya kilichokuleta.
Kilicho leo tumemaliza na hashtag ya hivyo jamani guys, asanteni sana.
Fanya kilichokuleta.
Basi sawa, as long as tumeshafanya kilichotuleta.
Na sisi hapa tumefanya kilichotuleta, tunaondoka.
Kwa heri.
Yeah.